Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia agiza udhibiti ajali. Habari katika ukurasa wa pili. LATRA yapandisha nauli daladala mabasi mikoani. Habari katika ukurasa wa 7. Korosho za bilioni 462 zauzwa minada 30. Habari katika ukurasa wa 7. Bodi ya mikopo ya kusanya madeni trilioni 1.3. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko aita wananchi mchakato wa dira ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 5. Gekul wenzake watatu wahojiwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni baba adakwa kwa kutumikisha wanawe 14. Habari katika ukurasa wa 20. Umi uzembe ulisababisha kifo mjamzito. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Polisi wanasa kijana aliyechinja mama mtoto. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagame kuhudhuria mkutano EALA kesho. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makali ya nauli za mabasi daladala. LATRA yapitisha nauli za mabasi kwenda mikoani daladala kuanzia Disemba 8 mwaka 2023. Kupakwa gharama za uendeshaji mafuta vyatajwa, huku wachumi na wadau wakionya mfumuko wa bei, ukali wa maisha. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nauli usafiri majini uba njiani kupaa. Kiwango cha ukomo wa nyongeza ya nauli za daladala kutoka kituo hadi kituo. Nauli hizo zimepanda kwa kati ya shilingi 100 hadi shilingi 300 kwa safari. 13,000 nyongeza ya kikomo kwa safari za mikoani. Wasafiri wa mabasi ya daraja la kwanza nauli imepanda kutoka shilingi 41.29 kwa kilomita hadi shilingi 53.32, luxury ikipanda hadi shilingi 67.84 kutoka shilingi 56.88. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maswali ya Kiingereza yanavyowatesa watahiniwa, habari katika ukurasa wa 14. Tuhuma za udhalilishaji, wanasheria wajipanga kumfungulia kesi mbili Gekul CCM yatia neno, habari katika ukurasa wa 5. Ripoti ya watia hatiani watumishi kifo cha mjamzito Handeni. Daktari mmoja na muuguzi wamekutwa na makosa ya kiutendaji katika kumpatia huduma Mariam Zahoro, mjamzito aliyefariki dunia Novemba 11 katika kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga. Ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza tukio hilo imeeleza habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali ya kwama kielelezo cha video chakataliwa kortini, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele siku hii ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yazungumzia hatima ya Gekul, habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wakunwa na Samia wasema uamuzi sakata la Gekul utakomesha kiburi cha wanasiasa, habari katika ukurasa wa 4. Wanawake 25 kurekebishwa maumbile, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Umi atoa uamuzi kifo cha mjamzito kichanga, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. LATRA yatangaza nauli mpya za daladala, habari katika ukurasa wa 4. NMB Olex Tanzania wazindua moto mkali bei poa kukopesha gesi ya kupikia, habari katika ukurasa wa 8. Operation za Israel huko Gaza zitaanza tena kwa nguvu, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Januari apokea nakala ya hati mabalozi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maumivu nauli za mabasi kupanda, daladala safari ndefu za pewa siku 14 za pingamizi, habari katika ukurasa wa pili. Makonda asema Gekul ataadhibiwa na CCM kwa kigezo, habari katika ukurasa wa pili. Miaka 36 ya TAMWA waasisi wasimulia walivyoibua sheria makosa.
kujamiiana, habari katika ukurasa wa 4. Madereva walia urasimu uhakiki vyeti vyao polisi, habari katika ukurasa wa 3. Mbaroni tuhuma za kuwakata vichwa mama mwanawe, habari katika ukurasa wa 5. Israel kuendeleza operation kijeshi kuimaliza Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe iliyomo limeandika using'oe jino unaongeza tatizo, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Barcelona yakanusha Gundogan kuondoka, habari katika ukurasa wa 22. Gamondi ataka nidhamu kuivaa Al Ahly, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni pori la Pololeti la chungulia kifo, mwekezaji awekewa wawekezaji wengine, baadhi watumishi wa serikali wahusishwa, watalii waingizwa kisiri kutoka nchi jirani, wakwepa uwanja wa ndege, mifugo ya jaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shangingi la mng'oa mkuu wa chuo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Magonjwa ya kinywa tishio valve ya moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. USCAF yaigeuza Tanzania kuwa Ulaya, habari katika ukurasa wa 8. Ndoa za nyumba ntobo za tesa walemavu, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika bonde la Msimbazi wagomea fidia, habari katika ukurasa wa 7. Rais Museveni kutoka msituni hadi Ikulu, habari katika ukurasa wa 2. Lawama hizi stars za nini, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Jamhuri. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gekul kikangoni, CCM waeleza haitasita kuchukua hatua endapo tuhuma za ukiukwaji wa haki zitabainika. Makonda asema chama kina utaratibu na kanuni, likifika ngazi ya taifa litaamuriwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mbaroni tuhuma za mauaji mama na mtoto, awadaiwa kuwakata vichwa, polisi aeleza walivyomnasa mtuhumiwa akitaka kutoroka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia atoa pole ajali ya Lindi, atangaza ukaguzi zaidi. Maagizo ya Majaliwa kwa wataalamu wa mipango. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ripoti ya fichua uzembe kifo cha mjamzito. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nauli mabasi yaendayo mikoani daladala ya panda kuanzia Desemba 8. Kiama chaja wasafirishaji wa karafuu kwa magendo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Uhuru kweli daima. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi mgumu wa Rais Samia, atuma salamu nzito kwa viongozi, wadau wavunja ukimya wasema. Habari katika ukurasa wa 3. Mbaroni kumchinja mama mtoto kuondoka na vichwa vyao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nauli za daladala mabasi za panda, LATRA yafafanua mchakato wa nauli mpya. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vifo vya ajali ya basi Lindi vyafikia 15. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. LATRA kuchimba dawa dakika 20 mabasi yote. Habari katika ukurasa wa pili. Samia alivyoipiku World Bank miaka 78. Uunganishaji umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Maambukizi ya malaria yapungua Tabora mjini. Habari katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuongoza vikao CCM, Gekul akalia kutikavu ndani ya chama bungeni, wanaharakati wakimjia juu kwa ukatili. Paul Makonda asema CCM inaendelea na taratibu zake za kiuchunguzi na ukweli ukibainika hatua zitachukuliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko aitaka tume ya mipango kushirikisha wananchi kupanga mipango ya nchi. Habari katika ukurasa wa pili. LATRA yatangaza bei mpya daladala mabasi. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti ya baini uzembe mtaalamu wa dawa za usingizi kifo cha mjamzito. Habari katika ukurasa wa 4. Uzalishaji holela vifungashio wainyima usingizi NEMC. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda, imara wa chama ni vikao taarifa, atangaza kufanyika mkutano mkuu wa halmashauri kuu CCM. Chama pia kujadili sakata la mbunge Gekul, wanaharakati waendelea kuchagiza, habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa awatoa hofu wananchi Mpwapwa, aweka wazi serikali ipo mbioni kusaini mkataba ujenzi wa barabara ya Kongwa GCT Ng'ambi Mpwapwa yenye urefu wa kilomita 32, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko ataka miradi inayofadhiliwa ifuatiliwe na kufanyiwa tathmini. Mama na mwanawe wauawa kwa kuchinjwa mkoani Morogoro. LATRA itangaza nauli mpya za daladala mabasi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hawa wasepe wabaki, mambo matano ya Benchika Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 8. Kiwango Simba imepoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi kuu bara msimu huu, lakini mashabiki. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Yanga yaja na mkakati mpya Lomalisa, Gamondi wafunguka, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katwila hali ni mbaya, Yanga iliomba mastaa watatu Simba Premier sasa haina mwenyewe, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika ZNZ leo Jumanne ni Zimamoto versus Maendeleo, mchezo utapigwa saa 10:15 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Jwaneng Wydad kuamua hatma wa kukatwa Simba, wachezaji viongozi wakubaliana kuelekea dirisha dogo, huku kocha Benchika akitua na habari katika ukurasa wa 23. Gamondi ataka nidhamu kuivaa Al Ahly Jumamosi, habari katika ukurasa wa 23. Newcastle kutupa ndoano Saudia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia nalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Kagere afunga Singida ya chapa Coastal Union 2-1 Liti. Mwakinyo afunguliwa, amshukuru Rais Samia, Waziri Ndumbaro. Simba wafanya kikao cha bodi na wachezaji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tulichagua, asante kwa kuwa nasi.